Ona sasa na wewe umeniita tena mimi piskali. Kumbe wewe na mwanao yenu yote ni pamoja tu. Unaniita na mimi tena piskali? Ngoja niondoke zangu, msije mkanitibua hapa nyote wawili. Ngoja niondoke zangu tu hapa.
Yaani shoga yangu, hadi mimi nakuita hapa, basi ujue maji amenifika hapa. Mwenzio unavyoniona napitia misukosuko kibao. Yule Samu anachonifanyia mimi sipendi. Yaani sipendi hata kidogo. Yaani hapa nakwambia na wiki ya pili sijailamba mbungo. Kila nikimfuata namwambia mimi na upwipwi hadi kwenye masikio, lakini hataki kunisikia. Ananiambia sijui anauguza yule malaya wake. Mimi namwambia na upwipwi, naomba basi unisifu hata wiki moja tukae pamoja, lakini ananiambia eti mpaka amalize shida zake. Unajua ataimaliza lini shida yake? Unajua ataimaliza lini jamani? Kwani huyo Samu ana shida gani mpaka anakusumbua wewe? Unashindwa kumteka huyo? Wewe mteke. Ikiwezekana nenda kwa mganga, mtilie ndumba popote tu. Akija ishi naye. Sasa wewe unakaa unalalamika lalamika tu. Utakufa kiholo, utakufa kiholo nakwambia shoga yangu. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa amenifika hapa. Kila siku mimi wakulia. Kweli yule nani akukosea kabisa yule. Yataniua mimi mwenzio, yataniua, yataniua. Sema sikubaliani nayo kabisa. Mimi nitafanya chochote nimpate yule mwanaume. Yaani kwa hiyo unataka uniambie kwa zile harakati zako zote ulizokuwa unazofanya, unataka uniambie hadi leo yule mwanaume bado hujafanikiwa kumteka? Yaani na wewe inaonekana mzembe kweli. Yule mwanaume alikuwa anakukubali. Imekuwaje? Umehangaika hangaika kote lakini bado hujafanikisha kumpata. Hebu angalia na wewe shogangu wapi unapokosea. Nimpate nilinge shoga yangu. Yule mwanaume ananiambia anapenda mbongo za 80. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Anataka eti vibibi na kati vijana tupo. Damu changa kabisa. Anataka ahangaike na watu washazeeka, wasiojiweza kwa lolote. Yaani mimi hata sielewi nifanyaje. Hivi kabisa unataka uniambie cha kufanya ujue shoga yangu? Nenda kamloge, kamtilie ndumba. Haiwezekani kirahisi rahisi umkose yule mwanaume. Umetumia gharama nyingi, umepoteza muda wako. Ndio mwanaume unayempenda na ndio mwanaume unategemea atakuja kukuoa. Alafu kirahisi tu kubali tu umpoteze. Waganga wapo wanafanya nini mjini hapa? Ingia polini, ingia chaka, nenda kamloge. Usikubali kirahisi rahisi. Unakubali kirahisi rahisi kuipoteza mbongo yako. Nenda shoga yangu, nenda kwa mganga kamloge. Yaani kabisa shoga yangu, sio kirahisi hivyo nipoteze mbongo yangu. Lazima nizame chaka, lazima nizame ndina. Sio kirahisi rahisi hivyo. Mimi nimepambana sana kwa ajili ya yule mwanaume. Nimemsaidia mengi sana. Alafu leo kirahisi rahisi nimwache aende. Yule lazima nikamloge. Yaani lazima nikamloge shoga yangu. Nitatafuta mganga popote alipo. Kikubwa tu ndumba imjae kichwani. Akikubali nioe, lakini sio kirahisi hivi hivi nipoteze mbongo yangu.
Aisee, White, siku hizi imekuwa adimu sana kuonekana mwanangu. Na wiki ya pili sasa hivi sijakuona. Nimetangatanga mitaa mitaa yote kukutafuta mwanangu. Leo ndo nimekuona. Aisee, White unang'aa au ndo yale maji yetu ya kunywa kila siku unakunywa unazidi kuwa white. Oya White. Aisee White. Oya White.
Oya mshikaji wangu, una matatizo eh. Si kila siku nishakukataza hilo si jina langu babu, unanitaje mimi White? Alafu mtoto wa kiume mbele ya kadamnasi ya watu akisikia unaniita mimi White utanifikiria unanitaje mimi White? Kwani wewe jina langu mimi unijui? Mimi naitwa Pablo, na kama huwezi kuita Pablo basi kausha, usiniite mimi White babu. Wewe kama wajifanya umepachamwa na sisi tumepachamwa. Mimi sio White, kwani jina langu nijui? Sasa hivi nikisikia kama unaniita tena Pablo unanichanganya na nikisikia tena unaniita tena White tutagombana. Wewe hilo ndo jambo loniitia mimi hapa. Mimi naitwa Pablo, sio White.
Yeah, naona White kashanja kutoka mapovu huku. White ana mind, White anakuja juu anajifanya inkaja. Toka lini uliona mtoto wa kiume akawa White? Wewe acha kumind mjomba wewe White. Sasa nisipokuita White nikuite nani? Eti Pablo. Wewe umekuwa mgongeshaji mziki wewe. Wewe ni White babu. Acha kumind mind White. Oya White. White. Oya White.
Oya, oya, hapo hapo ushamba mwanetu. Kama umeshindwa kuongea kama mtoto wa kiume wewe sema. Wewe umenitia nini mimi hapa? Umefanya mimi nimeacha mambo yangu ya msingi, nimekuja kukusikiliza kama mwanangu, alafu bado unakuja kuleta ushamba. Mimi naondoka babu, kama cha kuongea hauna. Unanitaje mimi White? Mimi ninakwambia mara ya pili hapa naitwa Pablo. Sasa usifanye nikakufuata hapa tukagombana, ujue utaniharibia mimi siku mapema ujue. Nimeacha mishe zangu za maana kama mwanangu nije kukusikiliza afu unaniita mimi White. Ongea shida yako, kama huna cha kuongea sema mimi niamshe.
Je, sawa White nimekuelewa eti White. Sawa Pablo nimekuelewa. Sema mwanangu nina kipengele kimoja. Kule mtaani nilipotoka Mashozi, kila siku mjomba wangu lazima niletee nongwa. Kila siku ananiletea nongwa, mara nishiangalie TV, mara ana mpango akaushe TV. Mimi nimetoka mazingira muda fulani hivi nimeenda kumba shilingi 6,000, kanipiga chini, kanitema.
Nilikuwa na shida kwenda kuvuta shikanka kule lakini kanikazia. Sasa mwanangu, nilikuwa naomba maswala unifadhili kama mwanaume mwenzangu. Kama una maswala ya geto nije kukata kwako. Mimi nishachoka kukaa kwa ule mzee. Maana nashindwa hata kuvuta mbunye to. Tena na mpango wa kutafuta mbunye to za 80. Nikizipata mwanangu nizichape.
Kwa wiki ni ngumu sana mwanangu. Kuja kusema uje kukaa kwenye geto langu, hiyo ni kipengele sana. Nipo na shemeji yako. Sasa kusema uje kukaa wewe pale kwenye masuala ya mitevyengo itakuwa ni ngumu. Wewe hutokubali eti mimi ni wanatevyenga afu kaa pembeni unaangalia, hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo mwanangu, wewe baki tu kwa mjomba wako, pambana kama kiume, alafu wanaume waondoke, hawamaindiki kwa kusemwa semwa. Wewe unasema kidogo nataka unune wame. Pambana mwanaume, acha kidogo eti kusema kidogo na mind. Kuna watu huko wanatukana matusi kibao. Ushawahi kufanya kazi gereji wewe? Kajaribu siku kufanya kazi gereji ndio utajionea. Mtu anatukana tu sede la mama yake na bado anafanya kazi na maisha yanaenda. Sasa wewe unasema kidogo tu unanuna kisa TV. Mimi kuhusu kuja kukaa kwangu ni ngumu sana, utanisamehe kwa hilo.
Wewe sema umenitolea nje kwenye masuala ya kukaa getoni kwako, lakini sio ujifanye kuingilia maisha yangu, unajifanya unanielekeza. We yanakuhusu nini? Eti mimi TV, sijui naogopa kusemwa, sijui nini. Kwa hiyo mambo yangu mimi na mjomba wangu yanakuhusu nini? Alafu White, White jiangalie, White, White kwa makini babu. Sio unaongea ongea mambo ambayo hayakuhusu. Mimi ushanikazia geto lako baridi. Alafu White siku nyingine wewe makini. Oya White, wewe usifanye nini bwana? Wewe unajifanya unanipangia maisha yangu. Mimi naelewa vizuri tu, naelewa tantalila tantalila kibao nazijua.
Alo, mbona unashindwa kunielewa mwanangu? Muda mrefu na kuelekeza mwanangu, au kichwa chako kina mavi iko? Nimekwambia mimi siitwi White, mimi naitwa Pablo. Kwani kipengele kipengele wewe ni nini? Mbona unafeli mjomba?
Tatizo mfupa una ulimi, ulimi na mfupa una ulimi, ulimi upi wa mfupa wenye ufupa? Yaani Pablo, naomba unisamee katika hilo. Sema mwanangu, kuna siku nilienda kwa mganga nikampa shilingi 50,000, nikaomba anifanyie mazingira maisha yaende, lakini hadi sasa hivi naona mambo buba, yaani sielewi chochote. Hapo nanishaurije mwanangu?
Sema mwanangu nayaweza. Umempa 50,000 kabisa mganga? Ila hamna shida hapo cha kufanya mwanangu, wewe fanya tena, urudi tu kwa mganga ukamwelekeze kuwa dawa alizokupatia hazijafanya kazi. Ila ukisema ukae hapa haitosaidia.
Basi sawa White, nitafanya hivyo, usijali, nitafanya hivyo mwanangu.
Vipi mke wangu, hali yako unaisikiaje kwa sasa?
Yaani bado mme wangu, kishundu kinaniuma.
Kishundu tena? Ujue mke wangu unanichanganya. Kwani wewe unaumwa kishundu au unaumwa tumbo? Kwani wewe na kishundu mmepakana nini yani? Kidogo kiongea kishundu, kidogo kiongea kishundu. Kwani wewe mke wangu unaumwa kishundu au unaumwa tumbo? Ujue unanichanganya ujue.
Naumwa kishu, eti kishundu. Naumwa tumbo mme wangu. Yaani sijui ili neno kishundu linatokea wapi. Nikiongea mara mbili mara tatu najikuta natamka tena kishundu. Ila mme wangu naumwa tumbo.
Ila usijali mke wangu, kutamka tamka kishundu ni kawaida kutokana na hali yako unayopitia kwa sasa. Hilo ni tumbo linakupelekesha, unajikuta kuna muda hadi unaongea mambo yasiyostahili kabisa, unaongea kwenye kadamnasi ya watu. Wewe hauumwi kishundu, wewe unaumwa tumbo. Kwa hiyo muda mwingine ukiwa kwenye kadamnasi ya watu, vuta pumzi, ongea kwa ustaarabu, utajikuta unaongea vizuri. Lakini sio ukiongea kwa kukurupuka kama hivyo, utaongea kishundu mara nyingi sana. Unakumbuka mara ya mwisho uliongea kishundu mbele ya daktari pale, ulinitia aibu kabisa mmeo. Sema ndio hivyo tu, nikabidi niseme tu naumwa, ndo ikawa pona pona yangu. Lakini angalia muda mwingine ukiwa naongea, uongee kwa kuvuta pumzi, utaongea vizuri.
Basi sawa mme wangu, nitavuta nitavuta pumzi mme wangu nikiwa kwenye kadamnasi ya watu. Sitaongea kwa kukurupuka. Yaani mme wangu naomba tu unisamee. Ili neno kishundu, yaani neno kishundu hili limenikaa kweli akilini. Sijui ndio ugonjwa unanipelekesha huu, nashindwa hata kuelewa. Mme wangu naomba unisamee tu katika hili. Ila nakuahidi sitoliongea tena. Maana hili neno limenikaa kweli akilini.
Usijali mke wangu, mimi siwezi nikapaniki kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo. Mimi najua tu ni yale unaopitia muda mfupi, mambo yakikaa sawa Mungu atakubless, utakuwa sawa tu kwenye hali yako ya kawaida. Lakini mimi siwezi kukasirikia kwa kutamka eti neno kishundu. Hayo ni mambo ya kawaida tu mke wangu. Mimi nachoomba tu mke wangu, kwa kuwa leo tushatoka kwa mganga, Mungu akitubless, hali yako itarudi kama kawaida. Yaani usijali kabisa mke wangu.
Yaani jamani, kupata mume mwelewa kama wewe ni wachache sana. Namshukuru Mungu kwa kupata mume kama wewe. Mume wangu unanijua mkeo nina shida gani, nataka nini. Nashukuru sana kuwa na mume kama wewe. Najivunia jamani.
Vipi kwani mke wangu, kuna mgeni yote yule mwaliko hapa ambaye hujanitaarifu mimi? Maana nasikia kama kuna hodi huko nje.
Yoyote alinitaarifu kuwa leo atakuja. Kwa hiyo hakuna mgeni yoyote, na hata kama ungekuwa kuna mgeni hawezi akaja kimya kimya bila mimi kukwambia we mume wangu. Iko kitu siwezi, sina jeuri hiyo mume wangu. Hakuna mgeni anayekuja hapa. Labda kama ni wewe, ila mimi hamna.
Hata kwangu hamna mke wangu. Hakuna yeyote alioniambia kuwa atakuja hapa nyumbani. Ila sijajua ni nani, labda tuangalie. Ingia, hebu pita, ingia.